Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele. Amina.
Mungu ni mwema Na kila wakati.
Kila wakati. Mungu ni mwema.
Katika misa hii tuwaombee wote wanaokosa haki, wote wanaodhulumiwa kwa kutenda mambo yanavyopaswa. Tuwaombee vile vile familia zetu, ili Mungu awajalie neema waweze kuwa watu wenye haki na tuweze kuishi pale kwa furaha. Kamba za mauti zilinizuka, kamba za kuzimu zilinizunguka. Katika shida zangu nalimwita Bwana, akaisikia sauti yangu hekaluni mwake. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Ndugu zangu, tujute dhambi zetu tupate kujiweka tayari kusherehekea misa hii takatifu. Na kuugamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, mniombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristu utuhurumie.
Kristu utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Tuombe. Ee Bwana, tunakuomba kwa huruma yako uiongoze mioyo yetu, kwa maana bila wewe hatuwezi kukupendeza. Tunaomba hayo kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala naye katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Amina. Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha nabii Yeremia sura ya 11 mstari wa 18 hadi 20. Bwana akanijulisha haya, nami nikayajua. Ndipo uliponionyesha matendo yao. Lakini mimi nalikuwa kama mwana-kondoo mpole, achukuliwaye kwenda kuchinjwa, wala sikujua ya kuwa wamefanya mashauri kinyume changu, wakisema, Na tuuharibu mti pamoja na matunda yake, na tumkatilie mbali atoke katika nchi ya walio hai, ili jina lake lisikumbukwe tena. Lakini, E Bwana wa majeshi, uhukumuye kwa haki, ujaribuye viuno na moyo, nijalie kuona kisasi chako juu yao, kwa maana nimekufunulia wewe neno langu. Neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu.
Wimbo wa katikati. Maneno ya kiitikio. Bwana Mungu wangu, nimekukimbilia wewe. Bwana Mungu wangu, nimekukimbilia wewe. Bwana Mungu wangu, nimekukimbilia wewe. Uniokoe na wote wanaonifuatia, uniponye. Asije akaipapura nafsi yangu kama simba, akiivunja-vunja pasipokuwa na wa kuponya. Bwana Mungu wangu, nimekukimbilia wewe.
Bwana Mungu wangu, nimekukimbilia wewe. Bwana, unihukumu mimi kwa kadri ya haki yangu, sawasawa na unyofu nilio nao. Ubaya wao wasio haki na ukome, lakini umthibitishe mwenye haki. Bwana Mungu wangu, nimekukimbilia wewe. Bwana Mungu wangu, nimekukimbilia wewe. Ngao yangu ina Mungu awaokoaye wanyofu wa moyo. Mungu ni mwamuzi mwenye haki, naam, Mungu aghadhibikaye kila siku. Bwana Mungu wangu, nimekukimbilia wewe. Bwana Mungu wangu, nimekukimbilia wewe. Tusimame kwa shangilio. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane.
Utukufu kwako, e Bwana.
Ni Yohane sura ya 7 mstari wa 40 hadi 52. Wengine katika mkutano walipoyasikia maneno yake Yesu walisema, hakika huyu ndiye nabii yule. Wengine walisema, huyu ndiye Kristu. Wengine wakasema, je, Kristu atoka Galilaya? Andiko halikusema ya kwamba Kristu atoka katika uzao wa Daudi na kutoka Bethlehem, mji ule uliokaa Daudi? Basi kukaingia matengano katika mkutano kwa ajili yake. Baadhi yao wakataka kumkamata, lakini hakuna mtu aliyenyosha mkono wake ili kumshika. Basi wale watumishi wakaendea wakuu wa makuhani na Mafarisayo, nao wakawaambia, mbona hamkumleta? Wale watumishi wakajibu, hajanena kamwe mtu yeyote kama huyu mtu alivyonena. Basi Mafarisayo wakajibu, je, ninyi nanyi mmedanganyika? Ni nani katika wakuu amwaminie au katika Mafarisayo? Lakini makutano hawa wasiofahamu Torati wamelaaniwa. Akawaambia Nikodemu, naye ni yule aliyemwendea zamani, maana ni mmoja wao, je, Torati yetu humhukumu mtu kabla ya kumsikia kwanza na kujua atendavyo? Wakajibu wakamwambia, je, wewe nawe umetoka Galilaya? Tafuta ukaone ya kuwa kutoka Galilaya hakukutokea nabii. Injili takatifu ya Bwana.
Sifa kwako, e Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele, amina.
Mungu ni mwema na kila wakati.
Kila wakati. Mungu ni mwema.
Ni asubuhi njema tunayoitwa ili tuweze kuisikiza sauti yake Mwenyezi Mungu. Katika somo letu la kwanza kutoka nabii Yeremia, tunaona vile Yeremia anavyowafikiria watu wa Israeli vyema, anavyowaombea Mwenyezi Mungu na vile vile anavyowaita ili waweze kutubu dhambi zao na hasa waweze kuweka tumaini lao kwake Mwenyezi Mungu, lakini sio ya kwa watu wa mataifa wa kutoka kule Misri. Lakini wale watu wanaowafikiria vyema, wao wenyewe wanakusudia vile watakavyomuua, vile watakavyomwangamiza. Na wanamwangamiza kwa sababu yeye anawaonya, yeye anawaambia yale aliyotumwa naye Mwenyezi Mungu. Vile vile katika Injili yetu, baada ya Kristu kuendelea kuambia watu ukweli, kuwaelekeza katika ukweli wake Mwenyezi Mungu, kuwaonya kwa yale mambo waliokuwa wanazingatia yasiyo mema, wao wenyewe wanafikiria vile watakavyomwangamiza. Lakini kama vile tulivyosikia siku ya jana, tukimalizia kuwa wakati wake haukuwa umewadia, na utawadia tu kulingana na mpango wake Mwenyezi Mungu. Basi hakuna angeweza kumnyoshea mkono, kumshika, kumwangamiza. Lakini wao wenyewe wanaanza kupigana wao kwa wao. Hili la tuonyesha nini? Vile watu wasio wa haki, vile watu walio na mabaya katika mafikra na rohoni mwao, wanavyo wahukumu, wanavyo watakia mabaya wale wengine. Mfano wetu asubuhi hii mwema utatokana na katika siku hizi huwa tunaona kuna watu wanaoua watoto wadogo, watoto wachanga kwa kutoa mimba. Wale watoto ni watoto wake Mwenyezi Mungu, na Mungu anakuwa na mipango na binadamu yeyote anayemleta hapa duniani. Lakini wakati mwingine tunafikiria yule ambaye asiye na dhambi, yule ambaye hana mabaya, tunafikiria vile tutakavyomwangamiza, vile tutakavyomuondoa katika dunia hii. Katika wimbo wetu wakati tumesikia kuwa akimlilia Mwenyezi Mungu, Mungu ataweza kumsikia. Wale wanaohukumiwa kwa sababu ya kukosa haki, wanapomlilia Mwenyezi Mungu, Mungu anawasikia. Hata Yesu Kristu anapomlilia Mwenyezi Mungu, Mungu anamsikia. Na ndiyo maana hakuna anayemshika, kwa sababu yeye anafanya mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Hata sisi tunaitwa ili tuweze kuyatekeleza mapenzi yake Mwenyezi Mungu maishani mwetu, ili tuweze kuwa watu wa haki na tuweze kuwavutia wengi waweze kumjua, kumpenda na kumtumikia Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele. Amina.
Tuombe. Mungu Baba Mwenyezi, tunajikabidhi kwako asubuhi hii ya leo, tukikuomba neema zako ziweze kututawala maishani, katika familia zetu, ziweze kutawala baba wote wa familia, mama wote wa familia na watoto wote. Tujalie neema ili tuweze kuwa watu wa haki, ili tuweze kusikiza neno lako, na ili tunapopewa mawaidha mbalimbali, tunapoelekezwa, tunapoonywa, tuweze kushukulia yale kwa njia ya kutusaidia ili tuweze kukujua, kukupenda na kutumikia. E Bwana, tunakuomba utusikie.
E Bwana, tunakuomba utusikie.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe,
umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu,
sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Tunaomba haya yote kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Sadaka ya uchungu na kitubio cha machozi itanifaa nini kama nisipolainisha moyo? Sadaka ya uchungu na kitubio cha machozi itanifaa nini kama nisipolainisha moyo? Moyo wangu mgumu tena mgumu kama jiwe, na kumwagia maji juu ya jiwe kazi bure. Sadaka ya uchungu na kitubio cha machozi itanifaa nini kama nisipolainisha moyo? Sadaka ya uchungu na kitubio cha machozi itanifaa nini kama nisipolainisha moyo? Nisipolitangaza pendo la Mungu kwa matendo, kamwe sitazionja baraka na rehema zake.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lake lote takatifu.
Tuombe. Ee Bwana, tunakuomba upokee dhabihu zetu, utulie, upende kuisukuma mioyo yetu hata ile mikaidi ielekee kwako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vyema na haki tukushukuru daima na popote, Ee Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe umependa tukushukuru kwa kujinyima anasa, kwa kuwa kujinyima kwetu kunatuondolea kiburi sisi wakosefu, kunatuwezesha kufuata mfano wa ukarimu wako na kuwalisha maskini. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika wasio na idadi tunakutukuza tukisema kwa sauti moja:
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Barikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni.
Ee Bwana kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakusihi uzitakase kwa nguvu ya Roho wako dhabihu hizi, ili ziwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipojitoa kwa hiari yake ateswe, alitoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akakushukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na ya milele,
itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani.
Kristo alikufa, Kristo alifufuka, Kristo atakuja tena.
Kwa hiyo, ee Bwana, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetujalia tusimame mbele yako na kukutumikia. Tunaomba kwa unyenyekevu Roho Mtakatifu atufanye tuwe jamaa moja, sisi tunaoshiriki mwili na damu ya Kristo. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako popote duniani, utukamilishe katika upendo sisi pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Anthony na watumishi wako wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko. Wakumbuke na marehemu wote, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kutukuza pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale. Na kuomba hayo kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu napata heshima na utukufu wote daima na milele.
Amina.
Na sasa tusali kwa imani ya sala aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, utuepushe daima na dhambi kwa huruma yako, tusifadhaishwe na jambo lolote, tugojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, nawachieni amani na wapeni amani yangu, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Ulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, na ishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Iwe pia nawe.
Tutakiane amani. Mwana kondoo wa Mungu
uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia, utujalie amani.
Huyu ndiye mwana-kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Bwana.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno moja tu na roho yangu itapona.
Mwili wa Kristo nilinde nipate uzima wa milele.
Amina.
Watumishi wake Baba, wangapi waliopo wanakula na kusaza chakula chake Baba, nami natapika hapa, nashiriki na nguruwe, chakula kisichofaa yanipasa
Sala ya Mtakatifu Inyasi. Roho ya Kristo itakase, mwili wa Kristo uniokoe, damu ya Kristo inifurahishe, maji ya ubavu wa Kristo yanioshe, mateso ya Kristo nguvu yanizidishie. Ee Yesu mwema, unisikilize, katika madonda yako unifiche, usikubali nitengane nawe, na adui mwovu unikinge. Saa ya kufa kwangu uniite, niamuru kwako nije, na watakatifu wako nikutukuze milele na milele. Amina.
Tulikombolewa kwa damu ya thamani kama ya mwana-kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo. Tuombe. Ee Bwana, tunaomba sadaka yako itutakase na kutufanya tupendeze machoni pako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Endeni na amani. Misa imeisha.
Tumshukuru Mungu.
Muwe na siku njema.